We Zabie.
We. Kitoko makasi.
Yeah?
Kitoko makasi.
Veti.
We nini?
Iko wabaya sana.
Ah, sisi ni watu ambao ukiangalia kwa oga unaweza ukasema unatuisisi unarudi. Utaisisi unarudi. Balaa kabisa, danger de monde.
Yes, leo tunaona kwamba kwanza Happy Boxing Day.
We. Yeah.
Ya kwamba tunaona ni siku ya zawadi ya kufungula zawadi, lakini baada ushindi wa jioni kabisa bwana Mboto na dhidi ya Biashara.
Tumecheza na timu nzuri, Biashara ni timu nzuri. Sio tu timu ya kuokota okota. Ingawa tu walikuwa wanajiangusha angusha wao, pale ndo walikuwa wanajivunjia heshima zao. Yanga usijiangushe angushe mpaka filimbi ilie. Kama unajiangusha angusha
Kwa sababu kama ulivyosema Yanga ni timu kubwa, huwezi kuwa unashambulia muda wote, kwa hiyo lazima kuna muda umaintain, kuna muda ushambulie.
na mimi napenda niwaambie tu kwamba wanatamani kusema kwamba yani wamepata kwa shida. Yani kwa shida. Wanatamani yani kusema hivyo. Alafu wanasahau kama Jumamosi wana Azam.
Ndio. Kwa hiyo wakifikiria hivyo wanashindwa kufunga.
Wakifikiria hivyo ndo kinawashinda, kwa sababu sisi hii ilikuwa ni zawadi ya Christmas. Leo ndo tunafungua zawadi. Kwa hiyo wakati unafungua zawadi ni lazima uzifungue zawadi kwenye mtindo fulani. Usikurupuke kurupuke tu kufungua zawadi. Kwa hiyo tuna utaratibu wa ufunguaji wa zawadi na ndio utaratibu wake ni huu, na tunawashukuru Biashara wamekuja kwa ajili ya kutusaidia kufungua biashara nani zawadi. Tumefungua zawadi na mambo yanaenda.
Bao la nne la Fiston Mayele katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa aina ya acrobatic leo kafunga.
Ndio. Ndio.
Unazungumziaje goli hili?
Lile la nne kwa hapa Tanzania. Lakini yeye aliwahi kufunga magoli yale kipindi ambacho Mayele alifunga magoli yale, kwa sababu ana magoli 973, 973, 320.
Elfu.
Kwa hiyo yale ni magoli ambayo yeye amewahi kufunga hivyo. Alafu Khalid Aucho, napenda tu niwaambie watu wanauliza mbona ana nguvu nyingi. Khalid Aucho aliwahi kushiriki kwenye vita ya Kagera akiwa mdogo sana. Ya, alikuwepo kwenye vita ya Kagera na alikuwa kazi yake kupeleka vyakula kwa watu waliokuwa kwenye medali ya vita. Wale wa medani ya vita na haswa kutokea upande wa Uganda kwa Idi Amin Dada. Kwa hiyo Khalid Aucho yeye ndo alikuwa anatumika kwa ajili ya kupeleka vyakula. Alikuwa na miaka kama 6-7 hivi.
Pointi 26 Young Africans mpo kileleni kabisa mwa ligi kuu. Ndio tuseme moto wenu kuelekea katika ubingwa hakuna wa kuwazuia mpaka sasa.
Sasa sisi tunazuiliwa na nani? Kwa sababu tunayehisi anaweza akatuzuia na mechi ngumu Jumamosi. Anacheza na Azam. Sasa unadhania Azam anaweza akaiachia hiyo mechi? Na Azam karudi sasa hivi, karudi vizuri. Si wenyewe tulimfunga yani tulipata pata nani kidogo shida na nini, lakini sasa hivi sasa wamemleta kocha Msomali. Huyo kocha wao unaambia kashapigana na Al-Shabaab. Azam. Kashapigana na Al-Shabaab kwenye duka la nguo.
Kwa Al-Shabaab
Walienda kununua nguo wakakutana na yule kocha ambaye sasa hivi ndo anafundisha Azam. Akapambana nao sana. Sasa hivi unakuja kupambana naye hapa wewe, sijui mtu katoka sijui eti alikuwa kwenye timu ya Madrid alikuwa anagawa gawa vyakula. Sijui nini.
Lakini mara nyingi Simba na Azam huwa wakikutana mpira unapigwa sana katikati ambapo Sure Boy alikuwepo. Sasa mmemchukua Sure Boy. Huoni kama hiyo ni sababu moja wapo kwamba Simba anaweza labda kuibuka na ushindi?
Kiukweli sitaki kuongelea sana Simba, ingawa tu wana wakati mgumu, na wakumbusha tu hiyo ni katika mechi ngumu kuwahi kutokea duniani. Hiyo ni mechi yao ngumu sana. Kwa sababu si unaona magoli yao na mechi zao zile za papatu papatu zile. Kwa hiyo sasa papatu papatu haitokuwepo tena. Yeah, wanaenda kukutana na watu ambao wamekaa wana akili timamu na wamejipanga. Azam ni timu nzuri na inacheza kimipango zaidi. Alafu ni timu ambayo haijaogopa kuvaa nembo ya GSM.
We, mwaka mpya una nini cha kuambia mashabiki wa mpira lakini mashabiki wa Yanga pamoja na watani zenu?
Sisi tunapenda kuwataarifu kwamba ndo sherehe za mwaka mpya zimefunguliwa kwa staili hii. Tumefunga Christmas, tunafungua mwaka mpya kwa goli hili la pili la Saido Ntibazonkiza. Saido alikuwepo katika kutetea uhuru wa Burundi. Saido ndio maana unamuona ana mipango mingi ya kivita. Akiwa anataka kwenda anasema weka pale, yani ile naye kwenye medali ya vita alikuwepo. Yani tuna watu sisi ambao washashiriki vita. Kwa hiyo wanaijua bunduki, wanajua milio ya risasi na nini na kila kitu. Kwa hiyo ukimwona mtu kama Saido Ntibazonkiza, aina ya upangaji wake, jinsi anavyopanga ni upangaji ambao huwa unaweza ukiuangalia kijuujuu unaweza ukachukulia poa, lakini
Kwa nyinyi mlozoea vita sasa.
kwa watu waliowahi kuzoea vita wanajua. Hata makomando, kama unaweza kubahatika kukaa na makomando waulize eti medani ya vita ukiwepo pale unafanyaje na nini, unakuta unaelekezwa kwamba wawili waende, wawili, wawili mkitaka kuvamia sehemu, wawili. Kwa hiyo Saido akiwa anakimbia na mpira naye anaonyesha.
Ndio zile style ambazo alikuja akatumia Jesus Moloko. Jesus Moloko ni jina nafikiri kama watu watakuwa wamesahau. Jesus ni Yesu ambaye jana ndo alikuwa amezaliwa. Moloko maana yake ni mwokozi. Kwa hiyo Yesu mwokozi. Kwa hiyo leo amekuja kutuokoa kwa ile penalty. Ni Jesus Moloko.
Jesus Mwokozi.
Mwokozi. Mokonzi ya Mokonzi ya Bengo. We, danger de monde.
Kila la heri bwana.
Bana, mimi nashukuru sana.
Pole sana kwa kuumia, tunakuombea kila la heri.
Mimi nashukuru pia na nitapona kwa sababu magoli kama haya ya mechi ya leo ni tiba kwa tatizo langu la mkono, ni tiba na nafikiri nikienda nikionana na madokta na wakipiga x-ray watakuta mfupa ushaunga kwa ajili ya magoli. Naam. Goli la Mayele ni goli ambalo unaweza ukaliombea mkopo mahala popote pale. Goli la Fiston Mayele ni goli ambalo unaweza ukaombea mkopo. Nafikiri kuna shida zile za wenye nyumba kuanzia mwezi wa kwanza. Nafikiri ni wakati muafaka wanachama wa Yanga, mashabiki kuchukua lile goli la Fiston Mayele kutembea nalo. Baba mwenye nyumba ukiona anapiga kelele, muonyeshe tu lile goli. Baba mwenye nyumba ukiona anafoka wengia na lile goli. Ukiona ile TikTok ambayo ameipiga, maana kuna TikTok na takataka. Takataka wanapigaga wengine. Ile ni TikTok.
Au ni TikTok.
Ile ni TikTok ambayo inaelekea kwenye TikTok.
Kila la heri.
Bana, shukrani sana. Una jingine? Shukrani.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.